Lutengano, sitaki hata unijibu. Wewe unafikiri tu kwa fikra zako za kawaida. Kweli wamemkata Depu mshahara?
Hawezi kaka. Hizo ni story tu. Story tu. Hamna, ingekuwa amekatwa mshahara ingezungumzwa kabla hata ya hii tukio kutokea. Wamechukua tu hiyo issue imetokea ndo wanakuja na. Alafu siku hizi mimi juzi nimeongea hapa kama utani.
Sukari kwenye Icing sugar kwenye keki.
Yani niliwaambia kwamba sasa hivi sio kama zamani. Zamani ilikuwa matukio yanatokea kwenye klabu hauwezi kujua.
Lazima uambiwe.
Lakini sasa hivi waandishi wa habari karibia wengi wana mawasiliano na wachezaji. Kwa hiyo kuna issue zinatokea, utashangaa mchezaji anajua, anaulizwa kabisa, kaka mbona leo hujaondoka na timu? Issue fulani fulani imetokea kwenye timu kaka, kwa hiyo sitoenda. Kwa hiyo watu huwa wanajua issue ambazo zinaendelea kwenye klabu nje ndani. Kwa hiyo klabu ikitoka sasa hivi eti kimefanyika kinafanyika, ni waandishi waamue tu kulichukua tu. Wapotezee, wana urafiki na Kamwe, wana urafiki na Ahmed, issue zinaishia ndani ndani. Lakini hivi hivi tunajua issue zinazoendelea kwenye klabu, tunajua issue hii sio ya kweli, hii ya kweli. Tunajua. Ndio maana juzi hawa watu wamejitoa kwamba kiongozi hakuhusika kwenye usajili. Si mafaili yamerudishwa hapa ndani. Mafaili kibao yamerudishwa.
Saa 8 dakika 30. Mimi niwaambie tu kwamba